Psalms 106, nasoma kuanzia mstari wa 8. Kichwa kinasema usimsahau Mungu wako. Hebu mwambie jirani yako usimsahau Mungu wako. Hebu mpapase kidogo ukimwambia. Mwambie usimsahau Mungu wako. Amen. Nimekuwa nikiomba vile nimewajulisha, Roho wa Mungu akawa anashuhudia. Wanakisima wako hapa wengi wamemzoea na wamemsahau. Wamesahau vile walivyokuja mahali hapa. Wamesahau yale Mungu amewatendea maishani mwao. Sasa wao kuja wanaona ni kawaida, na hata wengine wamerudi kwa dhambi. Lakini wanakuja tu wanataka kwamba aonekane mimi ni mwanakisima, lakini ule uhusiano wake na Mungu wa utakatifu haupo tena. Kwa hivyo ndio nikapata ujumbe kwamba usimsahau Mungu wako. Alafu ikawa kwamba je, wakumbuka? Amen. Hebu uliza jirani yako, muulize je, wakumbuka? Muulize tena. Muulize je, wakumbuka yale Mungu amekutendea? Na mbona unasahau? Amen. Kwa hivyo nimesema nasoma kitabu cha Zaburi 106, nasoma hapo kuanzia mstari wa 8. Hapa tunapewa mfano wa vile hawa wana wa Israeli walivyomsahau Mungu. Alafu wakatumainia vitu vya jangwani, na kule jangwani hakuna maisha. Jangwa ni tabu, jangwa ni mateso, jangwa ni mahangaiko. Kwa hivyo hawa tumepewa mfano tujifunze kutoka kwa hawa. Lakini nami wacha nikwambie, wakati Mungu amewaita wana wa Israeli, hawakujua ile safari itakuwa ndefu kiwango gani. Hawakujua ile safari itakuwa ngumu kiwango gani. Lakini kwamba Mungu ahadi yake ilikuwa kwamba hatawawacha. Amen. Hawakujua watafika njiani na wakose maji hata ya kunywa. Hawakujua watafika njiani, wamezoea mbali na utumwa, kula nyama kule Misri, nyama ya shida, lakini wakifika jangwani, Mungu akiwapa chakula cha mbinguni mana, bado wanalalamika, wanasema wanataka nyama. Shetani ashindwe. Bali na vile Mungu alivyowapenda, akawa bado anawaletea nyama, lakini bado akawa wanamsahau huyu Mungu. Kwa hivyo leo ilikuwa kwamba je, na wewe unakumbuka Mungu amekutoa wapi? Je, na unakumbuka ni mambo mangapi Mungu amekutendea katika maisha yako? Je, na unatambua kwamba ni Mungu ndiye amekulete hapa kwa huduma Kisima, sio mwenyewe umejileta? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoanza safari yoyote, hata unapopita katika jangwa, hata unapopita katika bahari, hata unapopita katika maji, mpendo muamini na mtumaini yule Mungu aliyekuita. Maana wana wa Israeli wangejua huenda huko mbele kuna jangwa, hawangeenda. Wao walijua tunaenda katika nchi ya ahadi, nchi ijayo asali na maziwa. Ndivyo vile nasi katika wokovu tunaweza tukapitia katika jangwa, lakini ule muda wa kupita katika jangwa ni muda mchache sana, lakini upendo wa Mungu ni wa milele. Amen. Hata wakati tunapoingia katika majaribio, majaribio ni ya muda mchache, muda mwepesi, lakini upendo wa Mungu kwetu ni wa milele. Tunapokuwa uaminifu, bado Mungu atatuongoza, atuvukishe katika jangwa, atuvukishe katika Yordani na bahari ya Shamu, na ndipo tukafike katika ile nchi ya ahadi. Wokovu ndio ile nchi ya ahadi. Kwa hivyo Mungu anapotuongoza, atatuongoza mpaka ile dakika ya mwisho tukafikia utukufu wake. Amen. Mwambie jirani yako, bila Mungu kuongoza si wokovu. Je, wakumbuka? Kwa hivyo ninasoma. Nimesema kuanzia mstari wa 8. Soma pamoja nami. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Amen. Kwa hivyo hata na wewe Mungu amekuokoa vile alivyookoa wana wa Israeli, akawatoa katika utumwa, akawatoa chini ya kifungo cha Farao, awapeleke katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Amekuokoa wewe kwa ajili ya jina lake, si kwamba ulikuwa mwema. Kumbuka ni mangapi ulikuwa unatenda. Hata nawe kumbuka ni wangapi mliokuwa nao, na wale mliokuwa nao dakika hii wako wapi? Wako ama walikufa? Nawe leo kama sio Mungu kukuokoa, je, ungekuwa wapi leo? Sijui kama hilo swali umejiuliza. Hebu uliza jirani yako, muulize kama sio huyu Mungu kukuokoa leo ungekuwa wapi? Amen. Kwa hivyo hapa nasema yeye aliwaokoa hawa ili kwamba adhihirishe matendo yake makuu, na aliokoa kwa ajili ya jina lake. Kwa hivyo hata na wewe Mungu amekuokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake, kwamba hata mtu akajue kuna Mungu aishie milele, kuna yule Mungu anayebadilisha, kuna Mungu anayeokoa, kuna Mungu anayetetea na kuwapigania wale walio wake wanaomwamini. Amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, hata nami natambua unanipenda. Kama si wewe, hata leo sijui ningekuwa wapi, hata singekuwa hai. Nami nimejifunza kwa baba zetu waliokuwa Misri, vile walivyoasi, hata nami leo ninakusahau, nami ninajua umeniokoa kwa ajili ya jina lako, ili Bwana majeshi udhihirishe kazi zako. Niko mbele zako siku ya leo, nipe kibali, hata maombi yangu yakubalike mbele zako. Amen. Soma nami mstari wa 9. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa yale makuu Mungu aliyoyatenda, lakini kwamba mbali na yale makubwa alikausha bahari ya Shamu, wakapita katika nchi kavu, lakini hawa wakasahau. Amen. Mwambie jirani yako, wewe ni Mwisraeli wa leo. Mpapase ukimwambia, naona mwingine kama anasinzia, mwambie wewe ni Mwisraeli wa leo. Kumbuka ni mangapi Mungu amekausha maishani mwako, na mbona unamsahau? Amen. Mwambie unamsahau huyu Mungu kwa matendo yako. Mwambie wale wana Israeli waliasi bila we leo unavyoasi. Ukiambia funga hufungi, ukiambia njoo kanisani huji, ukiambiwa neno la Mungu hushiki. Mwambie kwani kuasi ni nini? Mwambie leo geuka. Si mchune kidogo, si mchune kidogo. Mbona hujamchuna? Hebu mchune, mwambie leo geuka kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kusoma nani? Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia, na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Amen. Leo na wewe Mungu amekukomboa wewe na maadui wangapi? Mungu leo amekukomboa na wanaokuchukia wangapi? Alafu wewe unarudi kumsahau huyu Mungu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Mwambie jirani yako usikae kienyeji. Mwambie kaa jeshi na uwe hodari. Mwambie uwe hodari, uvae silaha zote za imani kwa jina la Yesu, na ataangamiza hao wanaokuchukia na adui zako. Amen. Sasa kuna mama hapa amenipigia simu lini? Tuesday, Wednesday, anasema daddy, mimi ona kusurprise sana. Namuuliza mwanangu iko nini? Anasema vile tumeomba, kuna jirani yangu alikuwa ameenda kunifanyia vitu na akawa anakuja anamwaga mlangoni. Sasa vile wametoka kuna vitu vyao, yule alikuwa anamtolea pesa wakienda, Kwenda amke, ameenda. Amen. Ameenda, hayuko. Sasa wametafutana, wametafutana. Hata jana akanipigia niambia, "Dadi, unajua leo umekuja amesimama mlangoni wanaonyesha mkono kwangu karibu dakika 15." Nikamwambia lala salama, Yesu ameshika enzini. Maana wameshangaa yale mabaya alikuwa ameelekeza kwa huyo amalize, Mungu amegeuza akamaliza mwenye kutoa pesa. Sasa yule amebaki amekaa kujikunja. Kwa hiyo wewe leo Mungu amekupigania kwa maadui wangapi na unamsahau huyo Mungu? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hebu muulize jirani yako, muulize wiki hii leo umekuja kanisani mara ngapi? Mbona umuulize basi unaniangalia? Si muulize. Muulize wiki hii umekuja kanisani mara ngapi? Mwambie, je, kumbuka na ukija kisima, mwambie kwani kurudi nyuma ndio nini? Mwambie ndivyo hivyo. Amen. Endelea naye. Maji akawafunika watesi wao, hakusalia hata mmoja wao. Ndipo walipoyaamini maneno yake, waliziimba sifa zake, wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingojea shauri lake. Amen. Yaani huu mstari unamaanisha hawakuenda na Mungu mpaka mwisho ili waone ahadi ya Mungu itimie, lakini hao walisahau. Shida mtu anayeitwa mwanadamu aliyo nayo kubwa ni kusahau. Angalia mstari unasema vile Mungu amewaangamiza wale kwa maji, wana wa Israeli waliruka wakafurahia, maana Mungu aliangamiza jeshi lote la Farao na magari yote. Wana wa Israeli wakafurahia, lakini muda si muda wakasahau pale Horebu. Ukirudi kusoma hapo nyuma utaona vile pale Horebu wakachukua wakatengeneza sasa mfano wa ndama, waanze kuiabudu kwa sababu Musa ako mlimani ananena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako mara ngapi umesahau? Ulize, je, na leo Mungu akakusahau hata nukta moja utakuwaje? Maana Mungu anasema sisi tunamsahau, lakini yeye hata siku moja, hata nukta moja Mungu hajatusahau. Kwa hivyo kitu nakwambia, kuanzia leo uwe mwaminifu kwa Mungu, usimsahau Mungu. Amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nami nitakuwa mwaminifu kwako, naomba unisaidie, maana wana wa Israeli.